Na mtazamaji, mamlaka ya kusambaza dawa na vifaa vya hospitalini KEMSA imepeleka malori zaidi ya 10 ya dawa za shilingi milioni 60 katika hospitali ya rufaa Kajiado zitakazopelekwa kwenye zahanati tofauti tofauti katika kaunti hiyo. Katika uzinduzi huu, waziri wa afya kaunti ya Kajiado Alex Kiloua ametoa onyo kwa wahudumu wa afya ambao watapatikana wakiuza dawa kwenye hospitali za kibinafsi. Kiloua amesema kuwa kaunti ya Kajiado inalenga kutoa huduma za kutosha za kiafya kwenye zahanati zote.
I really want to thank KEMSA, of course, through their leadership, Dr. Mulwa and the Director Muriithi here, that we as counties and caucuses of CCs, we are happy that finally we are getting there.
And I'm glad to see that the County Assembly and the executive are working together. And that's why Kajiado County has taken further steps in improving healthcare. I can see even the facilities that we've seen within Kajiado County, they are exemplary.
We also know where these drugs are going, which hospitals, just for purposes of transparency and accountability, and also to help the oversight body to ensure that whatever the deputy governor said that the drugs cost about 60 million, they reach to that destination.
Tunatarajia kwamba maofisa wetu watahakikisha kwamba kuna uaminifu wa matumizi ya dawa hizi. Kila mtu ataajibika katika kuweza kutunza dawa hizi ili iwe ya manufaa ya mwananchi yule wa kawaida, kwa sababu rasilimali na pesa za umma zimetumika kununua dawa hizi.